Mbele sasa, viongozi wa upinzani wamelaani vikali mauaji ya Boniface Kariuki, kijana aliyepigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wameahidi kuendelea kuiunga mkono familia ya marehemu, huku wakitaka uwajibikaji wa haraka kutoka kwa vyombo vya usalama na serikali. Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wamepaza sauti wakitaka haki itendeke kufuatia kuuawa kwa Boniface Kariuki. Wakizungumza na vyombo vya habari, viongozi hao wawili walieleza ghadhabu yao dhidi ya ongezeko la mauaji ya kiholela, huku wakilaumu serikali kwa kufumbia macho ukatili wa maafisa wa usalama.
Kwamba kifo cha Kariuki kama vile kifo cha Albert Ojwang wakati ule na wale wengine ambao wanauawa kiholela na serikali ya Ruto, sisi tunasimama na familia.
Kalonzo alilaani matumizi ya risasi dhidi ya waandamanaji wasio na silaha na kuahidi kuwa tume walioanzisha iliyoongozwa na JB Muturi na mawakili wengine watahakikisha kuwa haki inarejeshwa kwa waathirika wa uongozi mbaya wa Kenya Kwanza. Wamalwa naye alishutumu kimya cha serikali na kuapa kuendeleza msukumo wa kutafuta haki bungeni, akiungwa mkono na Kalonzo Musyoka na wakili Ndegwa. Pia ametaka Waziri Murkomen kujiuzulu. Kadri viongozi wanavyoendelea kuiunga mkono familia ya Boniface Kariuki, taifa sasa linatazama kwa hamu kujua kama haki itatendeka au jina lake litaongezwa tu kwenye orodha ndefu ya waathirika wa ukatili wa polisi.